Watu ni kama wameushambulia ukurasa wa Goodluck Gozbert. Posti yake ya mwisho kuiposti ilikuwa ni hii ya ushindi EP ambayo aliitoa muda mrefu kidogo. Hapo inaonyesha wiki 90 zilizopita, si ndio? 91 zilizopita, kwa maana ya Aprili 25, 2023 ndo hii EP aliachia. Sasa kutokana na kile ambacho kimetokea, Goodluck Gozbert alichokifanya kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuchoma gari ambayo alipewa na amini mtumishi wa Mungu Jodevi pale Arusha. Kwa hiyo anasema kwa sababu za kiimani na vitu kama hivyo ameichoma ile gari. Umeelewa vizuri? Na kuna skendo ambayo ilikuwa inatawala kwamba Goodluck Gozbert toka ipokee ile gari basi ni kama nyota yake mizima. So wengi wakawa wanaihusianisha huenda mtumishi wa Mungu huyo ameichukua nyota yake. Nimekuwekea story ya kwanza hapo mwanzo, unaweza ukaipitia na ukaona. Sasa watu ni kama wameivamia peji yake wakimshinikiza aseme ni yapi ambayo yamemkuta, ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka kaona huenda shida ni hii gari ambayo ameichoma. Na amezungumza kwamba chakula alichoshiriki siku hiyo na hiyo gari alipewa kwenye madhabahu ambayo hayampendezi Mungu wake, na ndio maana ameichoma. So watu wengi wamekuja kucomment hapa. Na huyu anasema hebu tueleze kwanza kwa nini umechoma moto gari. Hizi ni dakika 2 zilizopita. Huyu anasema shalom kaka, Mungu azidi kukupigania. Huyu anasema shalom mwana wa Mungu aliye hai, hakika ushindi na haki ya vita kuacha, maana akasema hata kuacha wala kukupungukia zaidi sikuwa naweza kukufollow, amini kukufollow kwa kile ulichofanya ni ushindi. Watu wa Mungu, Mungu akuongoze zaidi katika yeye na akupe ushindi zaidi. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema we jamaa, hilo gari wengine sisi ni gari la ndoto zetu, ungenipa hata mimi nihangaike nalo. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Mungu hakubariki sana mtu wa Mungu, baraka za utumishi zikambatane na wewe, malaika wa ulinzi wakakulinde, tupo pamoja na wewe na tunakupenda. Be blessed and I pray that God reveal himself to you and your talent. Kamtagi hapo Goodluck Gozbert. You will never lack in Jesus name. Okay, sawa. Huyu anasema ni aje brother, zungumza, unatuacha bumbuazi. Huyu anasema angalia David, asikuchome na wewe. Au vipi? Huyu ameandika ujumbe mrefu sana. Anasema Omboi, nimekufollow baada ya kuona yule mdada asiyeishi bila kuvaa mawigi kuposti kuwa umechoma ule msukule uliopewa kama zawadi. Ombi langu kwako, acha kuimba nyimbo za kukata mauno kama za walokole makanisani mwao. Acha kumwimbia Mungu kama wasanii wanavyosifia malaya. Maana Mungu ni serikali, hataki mizaa mbele yake. Acha kumwimbia Mungu kama waimba gospel wa sasa wanamwimbia Mungu awape pesa, awawezeshe mafanikio ili adui zao waone aibu. Katika nyimbo zako zote zenye pumzi ya Mungu ni hizi. Shukrani zangu kwa neema, tutaonana tena. Imba miondoko hii na Mungu atakurudishia uhai. Pia achana na kuombewa na mchungaji yeyote akakuwekea mkono wake wa kuume kichwani. Wote ni wanga, kaa mbali nao, maana wanabeba mpaka nyota za watoto wachanga kwa kuwawekea mkono. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema anyway and that will be your fall blow. Huyu anasema wewe mbona umechoma gari, si ungenipa mimi tu nikabeba huo msalaba wako. Huyu anasema sijui mdudu gani kakuingia. Huyu anasema kaka, kuna nyimbo yako ya kitambo kidogo na ikosa iliambatana kwenye albamu ya Ipo Siku, please nisaidie namna ya kuipata. Huyu anasema mnauliza yu wapi, shida ni alipokea gari la bure, yaani kabadilisha gari na nyota. Huyu anasema huyu mtumishi yuko wapi? Huyu anasema damu ya Yesu ikulinde popote ulipo. Okay, huyu anasema nakupenda sana Goodluck Gozbert mdogo wangu, kama umelichoma lile gari lililokuwa ndo kaburi lako, na ni ombi langu kwa Mungu akukumbatie tena, akusamee, akutakase na damu ya mwanakondoo, na usiende tena kwa manabii mdogo mdogo. Una nyota kali sana, wanataka kuitumia. Anasema kuna ndugu yangu Wamempoteza kabisa, hadi sasa hivi hatujui alipo. Wewe una neema, uende ukatoe sadaka ya shukrani kwanza, alafu mengine yafuate. Umeelewa vizuri? So comment ni nyingi kweli kweli. Watu wamekuja kuivamia page ya GOODLUCK GOZBERT, kila mmoja akizungumza lake kwa nafasi yake. Umeelewa vizuri? So lakini kikubwa ndo hicho alichokifanya GOODLUCK GOZBERT. Of course simulizi nzuri nimekuwekea kwenye hiyo post ya kwanza hapo kuhusiana na sakata hili la Goodluck pamoja na mtumishi wa Mungu GeorDavie. So unaweza ukatuambia kwa hiki ambacho Goodluck amekifanya, comment yako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.